Niko si nasoma natumia makompyuta haya.
Hilo kwa ngapi?
Huu mzigo kwa asili. Mimi nilikuwa nasoma na ugawanyisha huku Winston huku John.
Mpaka usome. Yaani mpaka usome.
Hapo.
Umepigwa tukio tena, si ndio? Mimi nilikwambia yule sio mwanamke. Unaona sasa?
Kausha, wewe unasemaje?
Sio nikaushe.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Subiri, subiri.
Wewe unasemaje?
Usisukume kama hivyo.
Wewe unasemaje?
Usisukume kama hivyo.
Wewe unaona mazuri haya?
Au usinisukume kama hivyo.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Oh,
Wewe unasemaje?
Tulia basi,
Wewe unasemaje?
usinisukume sasa.
Ah, wewe unasemaje?
Tulia bwana, tulia.
Mtakuja kuumizana, mtakuja kuumizana.
Acha vurugu.
Calm down mdogo wangu.
Tulia.
Unachofura unaona furaha furaha nini sasa? Eh? Mwanamke umemfumania na mwanaume mwingine.
Tulia. Huu mchezo utaki hasira.
Unalialia nini sasa? Huo si udhaifu.
Basi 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 basi.
Sikia hapo pia mdogo wangu. Yaani kiukweli mimi na sikufichi.
Tulieni wanangu.
Umeona? Usione kama mchizi vile anakuwa maki ama vipi, ushansoma. Huyu mwanamke akupendi, achana naye. Utakuja kugombana na ndugu zako, sisi kumbe hatuna hatia yoyote. Ushansoma. Ndio maana mwanamke alikuja chumbani na bado akakugomea. Sasa mwanamke huyu akupendi, mtupe. Ah.
Mwache huyo sio mwanamke kaka.
Tena wewe ndio unyamaze kabisa, kwa sababu mwanamke wako anakuomba ile unampa na unamfumania, bado unaendelea kuwa naye.
Mwanangu sikilizeni bwana. Hivi inakuwaje kuwaje unakuta mtu mwanamke unamfumania, anachiti, analala na mwanaume mwingine, lakini mtu bado anakuwa yani hawezi kumwacha. Hivi inakuwa sababu ni nini?
Yaani mimi akinipa tu muda wake, akajua huu muda natakiwa niwe kwa mpenzi wangu. Mimi hata nimkute na mwanaume mwingine yoyote, mimi poa.
Ndio maana alialia.
Me respect. Mimi mwanamke akishani respect, akiniheshimu. No more. Hata ende hata kae na wanaume wangapi?
Mimi akinipa maokoto tu. Yaani pesa. Yaani akinipa tu pesa, mimi fresh tu yani.
Bwana pesa.
Yeah.
Umeona sababu hizo ndo zinafanya mwisho wa siku mtu anafanya nini? Analia. Huyo anaangalia maokoto. Siku maokoto ikata inakuwa ajabu. Mimi naangalia mazingatio. Mwanamke anatakiwa awe anakuzingatia. Chansoma. Mwanamke kama anakuzingatia, bro, unaumwa anajali. Hivi na hivi. Yaani anakuletea mazingatio. Unaweza kukuta matokeo kama aliyomkuta huyu bwana. Chansoma. Lakini huyu bwana anakwambia yeye muda wake, haya muda kautoa kwako, kautoa na kwingine tena. Chansoma. Mwisho wa siku ndio hivi mtu anakuwa analialia hivi. Oh, unyonge wanangu, tukataeni unyonge kwenye mapenzi wanangu. Unyonge kwenye mapenzi ni dhambi, unyonge hautakiwi. Sasa angalia kidali kama hiki hapa kianze kulilia mapenzi.
Haiwezekani.
Yaani mtu aanze kuacha kutafuta hela analilia mapenzi.
Hiyo haiwezekaniki kaka.
Badilike mazingira.
Sasa hiyo sio solution mdogo wangu.
Ndio.
Umesikia? Yaani wewe kutokuniheshimia mimi, hiyo sio solution. Umeona mdogo wangu?
Abadilike haya mazingira kila siku, mwisho wa siku ndio siku atakuja kujitundika kama hata hajakufa huyu mtoto.
Endelea.
Shauri yake. Nakuelekeza kuna siku utakuja ndani hamna mtu humu, utachukua hata sumu ya panya utakoroga utakuja kunywa. Shauri yako. Sababu usifanyie nyumba ujue, nyumba unaijua vizuri.
Bwana basi taratibu
Yaani sio
Twende huko.
msinisukume
taratibu kwa sababu nyumba unaijua vizuri. Kama umeweka pembe, umeweka nini, wewe unaelewa ndani kuna
Mbona ijua vizuri?
Sawa, twende huko, twende.
kitu gani.
Ah, bwana nyinyi mimi
Twende huku, twende.
Anasemaje? Kwa sababu kama kwa mtu akuja ungeshakuja kitambo.
ya mwenyewe mimi nilikuwa nina kazi.
Kazi gani? Kazi umefanya kazi huko kwa rais wewe.
Mimi na kazi zetu.
Basi
Wewe unajua utokeka humu ndani kuna jini, humu ndani ulipandikiza jini na unaelewa.
Watu tunashinda kufanya kazi zetu za msingi hapa kwa sababu ya mambo ya ndani.
Utatuambia sasa, sisi tutaishi na wewe mwanzo mwisho humu ndani, tujue tunafanyaje. Ya, wewe utokea si jini, tunaishi na wewe sasa humu ndani mpaka kieleweke.
mimi bwana mje mnieleze
Napandisha kibesi.
Wewe usipandishe sauti, sisi tumetoa hela yetu ndani,
Mbona
Kweli.
tunapangisha bure humu.
kama mnanipanda kichwani jamani? Basi ongee mmoja mmoja nimuelewe.
Hapo hakuna mambo ya mmoja mmoja. Hapa ndani kuna mauzauza. Unatakiwa utuambie hapa ndani kuna jambo gani umeliweka huko, umechimbia nini?
Anajua, sio kama ajui huyu, anajua kila kitu kinachoendelea humu ndani, ndio maana.
Naombeni basi ongee mmoja mmoja ili nielewe, kwa sababu vitu mnavyoniambia hata sivielewi wala hata sivijui.
Kwa hiyo hujui kama ndani umetolea kijini.
Nyumba ya kwangu lakini mnanipanda kichwani kama nini?
Ah, sina kupenda.
Aongee basi mmoja mmoja niwaelewe.
Kaa chini kwanza. Haya, kaa chini sasa. Sasa tuzungumze mmoja mmoja.
Kaa hapo chini tuongee, kaa hapo chini.
Kaa hapo chini hapo. Kaa hapo chini hapo.
Ha, yani pamoja na mambo yote bwana unatupandishia kibesi.
Na usipandishe sisi kibesi kwa sababu humu ndani sisi nyumba tumetoa hela vile vile.
Wewe nyumba yako.
Ukitupandisha kibesi maana yake umetupanda kichwani. Hatutaki tupandishe kibesi. Humu ndani umeweka nini? Sisi tunapata shida kila siku.
Kuna nini jamani? Mbona hamna kitu chochote kinachoendelea humu ndani?
Hebu usijifanye hujui. Wewe humu ndani umetuwekea mauzauza yako ya ajabu na unayajua, ndio maana tukakwambia uje, hutaki kuja.
Halafu na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kielele kuning'ang'ania Nyumba yangu umenisikia tena, naomba unisikilize kwa makini. Unanielewa?
Kwa kama niko mimi mtu wa kwanza ndo tuletee jini ndani au sio?
Hapana, mimi sihitaji na aina yote. Mimi nawashangaa nyinyi kama labda mnaenda vyo wanawake vyenu humu ndani. Alafu na wewe mtoto mdogo nyamaza wewe.
Yaani wewe, yani unajua kabisa una makosa. Tumekuleta hapa utuambie.
Na wewe kelele wewe.
Wewe unajua kila kitu.
Najua ningewauliza.
Sasa si hii nyumba ni ya kwetu sisi. Wewe ndio mwenye nyumba unajua umeweka nini humu ndani? Humu ndani kuna ushirikina.
Sisi tukiondoka humu ndani hela yetu utatoa. Usipotoa hela yetu sisi tutaishi na wewe.
Nilishawaambia, nisikilize, nilishawaambia hivi, mkiona nyumba imewashinda, uzeni mfanye nini?
Yaani humu ndani utaishi.
Muondoke. Msinipigie kelele. Mkishaona nyumba imewashinda, uza, bebeni vilago vyenu, muende huko.
Twende wapi?
Mtajua wenyewe.
Unatuchezea mama. Mama unatuchezea. Humu ndani kuna ushirikina. Humu ndani kuna kitu kinatokea, kitoto sio kitoto, kitu kizima sio akieleweki.
Basi.
Humu ndani kuna mambo ya ajabu mauzauza.
Shirikina gani ambao unaendelea? Hebu sasa nataka mniletee hicho kijini ninachokizungumzia nyinyi tangu nje kijini kijini mpaka mnanitia aibu hata huko nje. Naombeni mniletee hicho kijini ninachokizungumzia nyinyi.
Ukijui eh? Wewe ukijui hicho kitu kilichopo humu ndani.
Ningekuwa nakijua ningewauliza.
Ukijui eh? Ukijui eh?
Kwa ningekuwa nakijua ningewauliza.
Unatufanyia kusudi.
Aisee, msinipande kichwani. Nimewaambia hivi, si mnasema kwamba kuna kijini. Naombeni mkilete hicho kijini nikione hapa. Niko hapa. Na leo siondoki siku nzima, niko hapa, niletee hicho kijini nataka nikione.
Unaona eh? Unaona?
Jamani, saidieni kuniombea msamaha.
Akaka pale, huko kwa mambo yako ni hatari.
Saidieni kuniombea msamaha mimi tamaa za mali jamani, Mungu wangu. Saidieni kuniombea msamaha mimi, mtoto amerudi. Jamani, naomba mniombee msamaha mimi. Nilimuua huyu mtoto kwa tamaa za mali. Wewe mtoto umelala? Bado hujalala tu. Wewe ndio unanifanya mimi mpaka hata nisipate ninachokitaka kwa baba yako. Eti nakuuliza wewe ambaye mimi nashindwa hata kufanikisha malengo yangu kwa sababu ya wewe mtoto wewe. Yaani leo bora nikuue tu ukamfuate baba yako huko aliko. Umenielewa? Usinitolee macho. Usinitolee macho, umenielewa? Yaani leo lazima ufe. Mfuate baba yako huko kaburini, mkaambizane ili nikalie vitu vizuri. Umenisikia?
Ndugu wangu basi, maana mimi nikiongea mimi naongea kama naongea kwa interest. Ongea wewe mzee wangu. Au ongea kaka yako.
Yo wanangu je, bi mkubwa kapotea na mtu, kapotea na kijini afu hatujui nini kinaendelea afu tunachukulia poa wanangu.
Mambo
Hatujui nini kinafuatia mjue.
hamna kinachofuatia hapo. Hakuna kinachofuatia, mambo yameshakwisha.
Hawezi kusema ameisha na kati. Hatujajua mpaka saizi hatima yetu ni nini. Kwa sababu yule mama ambaye alikuwa anamtegemea awe suluhisho ya matatizo naye ameondoka. Na yule mtoto naye pia hatujui huko alipoenda atarudi au hatorudi. Kwa hiyo usikae ukasema kwamba saizi ashakwisha, hatujui. Je, yule mtoto akirudi hapa sasa hivi inakuwaje?
Issue nzima ya humu ndani, heka heka zote zinafanyika humu ndani sababu ya yule mama. Kwa kama yule mama wameshamalizana huyu mtoto, maana alitokea hapa, nakumbuka ile lini alitokea hapa na mama yuko pale pale, unakumbuka? Mazungumzo yao uliyasikia? Sio unaona wanazungumza kwamba wao wanajuana mambo yao walikuwa wanafanyia. Ndio maana mtoto anatusumbua humu ndani. Sasa hivi amani niamini mimi kwa sababu mama kashaondoka naye.
Yaani hapa inabidi itafutwe mbadala. Yule mama hayupo. Je, haya mume wake yuko wapi? Yaani mume wake ndio hayupo. Sasa tunapata wapi mbadala atuelekeze hii inakuwaje? Kwa sababu haitoisha. Ataanza kuondoka mmoja mmoja, kaanza mama. Mwisho kati yetu hapa ataondoka mwingine.
Hamna anayeondoka. Hamna anayeondoka.
Mambo yako baba.
Yamesha nini sasa?
Wewe tuumizane bwana hivyo tushana kijini kimuondoke nasema bye bye kimuondoka au vipi? Zako atulia na mapepe mengi.
Mapepe ya nini? Unajua humu ndani kuna muda kuna kama kuna furahisha mambo ya humu ndani.
Ah, kijini anaposema bye bye kama kina tuaga ujue.
Yaani kama pana furahisha furahisha. Lakini sasa mimi ndo mimi si nakwambia kasha amani eh. Mtoto ndo akaondoka huyo.
Au sio? Hapo ndo kashaondoka. Si mama ndo kashaondoka naye.
Sasa katokea anasema bye.
Au sio?
Inawezekana alikuwa anamtaka tu ule mama, lakini sasa hivi bata tu ndani.
Kwa wanangu, sasa utaishi kwa amani.
Sherehe tu.
Au sio?
Haturudi, si ndio?
Basi mimi sina kwambia yani.
Basi tukate keki au unasemaje?
Ya tupigie hata keki mwanangu tu tufanye hata party jini kaondoka.
Au unasemaje?
Kiofisa sasa hivi. Kibosi.
Kwa hiyo hiyo tumepata pateje keki hiyo?
Ah, sisi tunakuchukulia tunachukulia matio tupikie keki hapo tu enjoy.
Ah.
Tunafanya party leo jini katuaga akasema bye.
Huyo si mtawala.
Mimi na imani jini arudi tena. Tunafanya party ndani.
Mama nani? Subiri, tuongee na mama nani? Yule mama nani?
Mama Zena.
Na mazena tunapigia matilio ya keki, sasa za keki tunapika. Unajua kupika keki, unapika keki hapa, tunafanya party.
Mama Zena. Mama Zena ndo anapika keki moja kwa moja atatuuzia.
Basi imeisha.
Tunafanya party, je jini kafanya bye, je shughuli hamna hiyo.
Au sio? Kiofisa sasa hivi.
Bye jini katuacha eh.
Karibu kweli.
Sema wakizingua tunamuita, wakizingua tunamuita jini.
Hapo amani tu mdogo wangu. Hapa amani.
Sasa hivi mjengo wote wa kweli.
Hapa mna kuuza tena.
Hamna kuuza tena.
Hatujiandae na party tu hapa. Boss kabisa.
Leta chai kwanza mdogo wangu tunywe kwanza. Mida.
Ah, oh, la, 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 la. Yeah. Afterlife, afterlife. I don't know if I spend a life, spend a life. Sure, you know me by, you know me by. Let me know if you're on my part, on my part. Yeah, na ya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho, na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Aya, da, da. Echo, echo, echo. Afterlife, I'll never know. Hey, mi mwenzako niko okay. Hey, nalewa najidai mwenyewe, weka na ngoma tucheze, turuke wote. Hey, haya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho, na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Ay, da, da. Ay. Echo, echo, echo. Afterlife, I never know. Ah, oh, la, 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 la. Yeah. Afterlife, afterlife. I don't know if I spend a life, spend a life. Sure, you know me by, you know me by. Let me know if you're on my part, on my part. Yeah, na ya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho, na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Aya, da, da. Echo, echo, echo. Afterlife, I'll never know. Hey, mi mwenzako niko okay. Hey, nalewa najidai mwenyewe, Turuke wote. Haya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho. Na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Afterlife, I never know. Ah, la, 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 la. Yeah. Afterlife, afterlife. I don't know if I spend a life, spend a life. Sure, you know me by, you know me by. Let me know if you're on my part, on my part. Yeah. Na ya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho. Na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Aya, da, da. Echo, echo, echo. Afterlife, I never know. Hey, mi mwenzako niko okay. Hey, nalewa najidai mwenyewe, weka na ngoma tucheze, turuke wote. Hey,
Haya maisha sidhani kama nitaiona kesho, naburudika maana kuna jua kesho.
na sijui nani au nani atanzika kesho, tumalize yote leo, ya kesho tusiache pepo. Echo, echo, echo. Ay, da, da.